Baadhi ya madiwani wameeleza kuwa miongoni mwa shule za msingi ambazo zina upungufu mkubwa wa vyumba vya madarasa ni pamoja na shule ya msingi Juhudi iliyopo kata ya Kasanda wilayani Kakonko ambayo ina takribani wanafunzi 400, vyumba vya madarasa ni 6 tangu ilipoanzishwa mwaka 2013.
Wanafunzi 437, halafu vyumba vya madarasa viko 6 na shule ina zaidi ya miaka 8. Ni mateso, ni shida. Ni shida kweli.
Na haina nyumba za walimu wala ofisi ya walimu. Je, lini serikali itajenga nyumba za walimu na ofisi ya walimu na vyumba vya madarasa?
Mkurugenzi wa halmashauri ya Kakonko Masumbuko Magangira amesema tayari wameshabaini upungufu wa vyumba vya madarasa na kusababisha msongamano mkubwa wa wanafunzi madarasani, jambo ambalo wanaendelea kulifanyia kazi ili kutatua changamoto hiyo.
Na watoto katika jamii zetu walikuwa wameamini baadhi ya shule kwamba nikienda shule ya msingi fulani ndio inakuwa ni rahisi, yawezekana kufaulu au kufanyaje. Lakini kwa sisi tulivyojipanga, tumewaelimisha kila wanakijiji wetu kwanza, ili kila mmoja aende kwenye shule ambayo iko jirani yake, ili kutoa msongamano wa shule moja kuwa na wanafunzi wengi na shule nyingine kuwa na wanafunzi wachache.
Wito ukatolewa kwa wananchi kuwa mstari wa mbele katika kuhakikisha suala la madarasa linakamilika. Mkuu wa wilaya hiyo Brigedia Jenerali Hosea Ndagara akawataka madiwani kuhakikisha wanasimamia vyema suala la ujenzi wa vyumba vya madarasa katika kata zao.
Basi na ile ownership ya mradi inakuwepo.
Kwa wananchi tumehamasisha kuhakikisha kwamba wanafyatua matofali na kila kata imeelekezwa vikao vyake vifanyike, waende mpaka kwenye ngazi ya kijiji waweze kufyatua matofali kwa kiangazi.